Na mtazamaji wa Uhondo TV, asante sana kwa kuendelea kuwa karibu nasi. Na sasa ni wakati ambao tunakupitisha kutazama vichwa vya habari vya magazeti vimeweza kuandika nini, ikiwa leo ni Agosti 5, 2020, na mimi naitwa Emmanuel Charles, na moja kwa moja tukianza na gazeti la Mwananchi, habari yake yenyewe imeweza kuandika Chadema mguu sawa yapitisha rasmi wagombea urais Jamhuri ya Muungano Zanzibar, mkutano mkuu wapitisha ilani ya uchaguzi, Maalim Seif awasilisha ombi la kushirikiana, msajili awaonya Chadema kuchezea wimbo wa taifa, habari katika ukurasa wa 6. Trump ataka TikTok iuzwe kwa Marekani, habari zaidi katika gazeti la Mwananchi. Petroli ya shuka bei, EWURA yataja sababu kupanda Julai, habari katika ukurasa wa 6. Jafo apongeza utolewaji elimu bure nchini, habari katika ukurasa wa 8. Lakini ingeukia habari nyingine, gazeti la Habari Leo lenyewe habari kubwa limeweza kuandika ajira nyingine 12,000 za walimu zaja, msajili aionya Chadema kuchezea wimbo wa taifa, habari katika ukurasa wa 2. Fomu wagombea urais kuanza kutolewa leo, ni habari hiyo katika gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lakini habari ya michezo kwa juu limeweza kuandika Yanga yavunja benchi la ufundi, habari yake katika ukurasa wa 28. Jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo. Gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu leo Jumatano, habari kubwa limeweza kuandika milango fomu za urais yafunguliwa, NEC yajipanga kupokea wagombea Dodoma, vyama vya siasa viendelea kufanya uteuzi wa wagombea wao, habari katika ukurasa wa 4. Msajili Chadema wavaana, habari katika ukurasa wa 4. Watoto 25 hufariki nchini kukosea taratibu za unyonyeshaji, habari katika ukurasa wa 3, na nani ameweza kusema hivyo? Basi jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo. Nikiachana gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, na sasa ninalo gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, lenyewe habari kubwa limeweza kuandika waziri adaiwa kutoa rushwa, TAKUKURU yakiri kupokea taarifa yaanza kufanyia kazi, habari katika ukurasa wa 2, na ni waziri gani huyo? Ukijipatia nakala yako utaweza kutazama undani wa taarifa hiyo. Lakini kijana afariki dunia madai ya kupigwa risasi askari TANAPA, habari zaidi ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. EWURA yaweka mikakati kumaliza uhaba mafuta, ni habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Chadema atuma barua NEC Lissu kuchukua fomu, habari katika ukurasa wa 2. Lakini habari ya michezo kwa chini hapa katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii imeweza kuandika Yanga yashusha vifaa, habari katika ukurasa wa 24. Vifaa gani ambavyo ameweza kushusha Yanga? Basi undani wa taarifa hiyo ni pale utapopata nakala ya gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii uweze kusoma kwa undani zaidi. Kwa sasa ninalo gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeweza kuandika Rais Shein asisitiza kilimo endelevu kwa faida ya wote, EWURA atangaza bei mpya za mafuta. Imekuwa miongoni mwa habari kubwa ambazo zimeweza kuandikwa katika vichwa vingi vya habari vya magazeti ambayo yameweza kutufikia siku ya leo. Lakini Chadema kuja na ugatuzi wa madaraka kivipi? Basi jipatie nakala yako uweze kutazama undani wa taarifa hiyo. Msajili wa vyama aionya Chadema, serikali yaongeza siku maonesho ya 88, habari katika ukurasa wa 2. Lakini fisi waendelea kuua watoto Shinyanga, habari hiyo katika gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Guterres amesema fungueni shule kwa utaratibu, habari hiyo katika ukurasa wa 2 ndani ya gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Nikigeukia gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe limeandika JPM aandika rekodi 10 mpya katika elimu. Ni rekodi gani hizo? Basi jipatie undani wa taarifa hiyo mara utapotafuta gazeti la Uhuru ukweli daima. NEC yaanza kutoa fomu urais leo, habari ambayo inapatikana ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima. Asilimia 81 wastani wa kiwango cha ufaulu kilichofikiwa sasa darasa la 7, ni habari hiyo ndani ya gazeti la Uhuru ukweli daima, lenyewe limeweza kuandika taarifa hiyo. Nikiachana na gazeti la Uhuru ukweli daima, ninalo gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, limeandika fomu urais 2020 rasmi kuanza leo, habari katika ukurasa wa 3. Chadema matatani, Jaji Mtungi awaonya wavunja katiba kwa kunajisi wimbo wa taifa. Mbowe amshangaza Jaji Mtungi, aeleza mazito, avionya vyama vya siasa, ataka amani utulivu. EWURA hakuna uhaba wa mafuta, wameweza kusema hivyo EWURA. Ni ndani ya gazeti la Jiji, sauti mpya kwa Tanzania mpya, limeweza kuandika undani wa taarifa hiyo. Lakini ninalo gazeti la Jamvi la Habari, lenyewe limeweza kuandika onyo kali, vyama vya siasa vyatakiwa kufuata sheria na katiba ya nchi. Jaji Mtungi asema kitendo cha Chadema kuongeza aya kwenye wimbo wa taifa ni kuunajisi, azitaka mamlaka zinazohusika kufuatilia swala hilo kwa karibu. Habari katika ukurasa wa 4. Wanaharakati waicharukia Chadema, habari katika gazeti la Jamvi la Habari lenyewe limeweza kuandika hivyo. Lakini niachane na Jamvi la Habari na sasa nigeukie magazeti Iliweza kuandika habari zake za kimichezo, na nalo gazeti la Mwanaspoti kata kiu ya michezo na burudani, habari kubwa limeweza kuandika Mkongo Simba Sure Boy Yanga, Mo Dewji atia neno usajili Faridi Wele muda ni wowote, TFF mbivu mbichi za Morrison Yanga hizi, habari katika gazeti la Mwanaspoti. Kapombe ahusika kifaa kipya Msimbazi, habari zaidi ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Simba wana jambo lao leo, jambo gani hilo? Nakala yako ya gazeti ya Mwanaspoti utaweza kujua jambo gani ambalo wako nalo siku ya leo. Simba Sports Club. Ukipata nakala yako utaweza kupata undani wa taarifa hizo kwa uzuri zaidi. Naona kuna ratiba ya michezo ya Europa League ambayo imerejea. Naona kuna mchezo ambao utapigwa siku ya leo. Inter Milan watakuwa dimbani, lakini pia Getafe watakuwa dimbani katika kipute cha michezo ya Europa League. Ukurasa wa nyuma gazeti la Mwanaspoti limeandika kazi imeisha, Sancho kudaka pauni kwa wiki huko Man United, na pauni zenyewe hizo hapo zimeweza kuandikwa ndani ya gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa wake wa nyuma. Lakini tetesi za mastaa juu ukurasa wa 9, Zaha kushushwa bei huko pauni milioni 30 tu zinamhusu. Habari zaidi ndani ya gazeti la Mwanaspoti. Kufika hapo ndio imekuwa tamati ya kupitisha kwenye vichwa vya habari vya magazeti ambayo yameweza kushika kasi siku hapa leo ndani ya magazeti mengi ambayo yameweza kutufikia, na hii ni Uhondo Magazetini kutokea Uhondo TV. Mimi naitwa Emmanuel Charles. Endelea kuwa karibu nasi kwa kusubscribe, kulike, kucomment na kushare, lakini pia usisahau kufuatilia vipindi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinaendelea kupitia hapa hapa Uhondo TV.